Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na siri ambazo huyu binti RITA ameamua kuzimwaga huko mtandaoni kumuhusu DIAMOND. Bwana, huyu binti amekuja kuwapa majibu watu wengi sana ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua watu kwa muda mrefu. Nadhani kila mtu atakuwa anajua kwamba kipindi ambacho inavyoonekana ni kwamba kipindi ambacho DIAMOND anashuti hii season ya tatu ya Young Rich and Famous Africa kule South ndicho kipindi ambacho alikuwa ana date na huyu bidada. Unaambiwa kwamba huyu DIAMOND akiwa anaenda kule kushuti South Africa, si anamwacha Zuchu huku, kwa hiyo kule DIAMOND anakuwa kama single boy. Kwa hiyo kule bwana alikuwa ndo huyu binti naye pia anapanda ndege anamfuata DIAMOND kule. Umeona bwana? Sasa kipindi ndo maana hata hizi video na picha ambazo zimesambaa mitandaoni ni kipindi ambacho wapo kule South Africa pamoja. Zuchu yuko zake town. Alafu kule South unakuta kwamba kuna siri hapa, huyu binti baada ya kuja kutengana na DIAMOND, video hizi kuvuja, DIAMOND kujibu, kurekebisha situation, kujaribu kuidifuse na kusema kwamba analichukulia ile swala hatua za kisheria, kwa sababu inasemekana kwamba huyu binti alitaka kumblackmail na vitu vingine kibao, mpaka hizi video zimekuja kuvuja. Na Zuchu actually anafahamu kila kitu, kwa hiyo Zuchu amerelax, anaendelea na mambo mengine. So huyu binti amekuja kutoboa sasa siri za DIAMOND ambazo alikuwa anazifanya kule South Africa. Kwa hiyo watu wengi sana tulikuwa tunaona kwamba alimkana Zuchu akawa anamtongoza Fantana kwenye series. Lakini kumbe kwa mujibu wa huyu binti amekuja kutoboa siri nyingine nyingi sana nzito. Inasemekana kwamba kweli DIAMOND bwana kapita na Fantana. Na ni kitu ambacho sio surprising, unaelewa kwamba what's going on kwa vijana wa Kitanzania. Hususan ukiwa na fedha na wazfa, bwana, hivi ni vitu vya kawaida kabisa, lakini natakiwa uwe makini. Nadhani unaelewa maradhi nayo pia yapo na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukirudi kwenye pointi ya DIAMOND sasa, kwa mujibu wa hizi siri ambazo huyu binti amekuja kuzitoboa, mambo mengi sana mazito yameibuka huko mtandaoni. Actually, kabla hujafika mbali, nataka nikusomee kwanza waraka ambao huyu binti ameuandika kuhusiana na situation ilivyokuwa huko South Africa kipindi ambacho huyu dada alivyokuwaga anaenda kule na DIAMOND. Kipindi DIAMOND ndo anashoot ile Young Rich and Famous Africa kule South Africa. Bwana, kuna mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui, huyu dada amekuja kuyaweka bayana, hususan baada ya kuachana na DIAMOND mwenyewe na hii issue kufika mtandaoni, basi huyu dada sasa ameamua atapike nyongo. So moja kwa moja bila kupotezea time, nataka nikusomee hapa ujumbe ambao huyu binti aliuambatanisha na zile message za WhatsApp ambazo tumeshasoma katika video iliyopita, so unaelewa nini kili happen. Lakini this time around nataka tusome ujumbe na siri zote ambazo huyu bidada ameamua kuja kuzitoboa. Au vipi bwana? So huyu binti bwana ameandika kwamba maana amejibu ile post ya DIAMOND kwamba anasema kwamba mahusiano yao yaliishaga tokea 2023. Sasa huyu binti ameanzia hapo hapo 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tuko pamoja. Hivyo basi ukasuggest tusiwasiliane kwa namba nyingine. Hivyo basi ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue kwamba tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia. Ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kuachana. Labda ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi. Umeona bwana, mambo hayo. Kwa hiyo binti amekuja kuelezea kwa mara ya pili hapa kwamba sababu ni hakulipiwa kodi. Haya. Baada ya kugoma kulipa kodi, mtu unanikataza nisifanye kazi yoyote ile, nikae tu ndani, video call 24/7, alafu matumizi yenyewe ya manati unaleta sababu mia kidogo. Ukiambiwa kwamba kodi ndio, ukiambiwa kuhusiana na kodi ndio kabisa unakimbia, kama sio wewe vile uliyenipangia hiyo nyumba, kama sio wewe vile ulionipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kucheza na akili za wanawake, hususani mwanamke aliyekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilishtuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako kisheria kweli unaweza nishinda ukitumia hivyo vigezo, lakini ukweli unaujua. Umeninyanyasa sana.
Tumeenda South Africa, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana. Mimi unaniacha chumbani kisa niko period. Alafu na kuuliza why unafanya hivyo, unanigeuzia kibao kwamba mimi ndiyo nina makosa eti na kusingizia, wakati kitanda kinaonyesha kabisa mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote nilizonazo kwenye simu. Why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe na mambo yako. Nimesikitishwa sana na kuhusishwa, na pia vile vile sitaki huo uzalilishaji wako unaonifanyia. Binti ameandika hivyo. Kwa hiyo mambo ni mazito. Kwa hiyo binti amekuja kuconfirm kwamba Diamond bwana kweli aliruka na Fantana. Mambo hayo. Kwa hiyo kwa ule muda ambao tulikuwa tunaona tu kwamba bwana Fantana mara amemkana Zuchu, amemtongoza Fantana. Kule kwenye series tulikuwa tunamuona Diamond Mixer kupropose kwa Fantana na mambo mengine kibao, tukiwa tunaaminishwa kwamba ile ni movie, lakini kumbe bwana the truth behind ni kwamba kweli jambo hilo linasemekana kwamba lili happen kwa mujibu wa vipengele ambavyo huyu binti amekuja kuviorodhesha huko mtandaoni. Mambo hayo. So posti zinasomeka hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, tumeenda wote South Africa, umeniacha chumbani ukaenda kulala na Fantana chumba kingine, eti kisa mimi niko period. RITA amwaga cheche mtandaoni. Kuna pages zimekuja kuripoti hivyo. Sasa wadau kama unavyoelewa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu bidada anaitwa Miss Reni bwana, anasema kwamba bwana, anavyoendelea kuongelea haya ndio anazidi kujidhalilisha yeye mwenyewe. Kwanza kabisa bora angekaa kimya kwenye hili, hamkomoi Diamond, anajidhalilisha yeye mwenyewe. Kwanza binti mdogo mzuri, ila hana akili hata moja. Hii inasikitisha walai. Kwa mtu ameandika hivyo. Faraja anasema kwamba bwana, ya kuwaza mtu anavuja abaki naye. Ye kuweza mtu anavuja ubaki naye, kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, yo yo yo, sasa akupeleke South Africa uingie P, ni matumizi mabaya ya South Africa hayo. Kuna mtu ameandika hivyo. Yaani kwamba huyu bidada amepelekwa mpaka South alafu amefika kule na yuko P, sasa inakuwaje? Sasa michongo inaendaje hapo? Amelipiwa ticket for no fun. Au vipi bwana? So wadau hapo wanamsupport Diamond. Diamond bwana hawezi kushindwa hii issue socially. Kwenye huko mitandao ya kijamii tunaona watu wengi sana wako upande wa Diamond. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.